Katiba tumeisoma sisi katiba. Sawa, tumeisoma. Tunaambia ndio katiba ilirudi. Tunazo. Sawa, kila mtu anaipitia katiba. Sawa, atuitishe mkutano mkuu. Tukapitisha hiyo katiba. Tukapitisha hiyo katiba. Sawa, wewe kwa akili yako timamu, kama bodi imevunjwa, Mo mbona bado yupo? Kama bodi imevunjwa, Magoli mbona bado yupo? Kwa nini kama bodi imevunjwa?
Ona
Nasema usajili wa dirisha dogo umelipa. Usajili wa dirisha dogo umelipa. Kwa sababu tunaona timu inavyocheza sasa hivi, timu imebadilika. Wachezaji wanaipigania timu. Sawa? Wanaipigania.
Aliyesajili dirisha dogo ndo huyo huyo Murtaza Mangungu. Hebu mpe hongera zake.
Sio yeye, kwani Magoli yakwemo? Magoli yakwemo, Magoli yuko upande gani? Si upande wa tajiri. Sasa unasemaje umesajili peke yake?
Wapongeze basi wote wawili.
Nasema hivi, na sisi tunaipongeza klabu ya Simba, hatumpongezi mtu. Sisi tunaipongeza klabu ya Simba, hatumpongezi mtu. Tunataka arudi mezani, aturudishie katiba ile mezani. Twende tukailizie moja kwa moja, basi tumalize. Sisi
Manake unachokitaka ni kwamba ile katiba ambayo imepitishwa bodi kwa maana ya kwa msajili irudi kwenu sasa kama wanachama, muanze kuona kilichopo mo ndani.
Sawa? Na tulizie kwamba hiyo basi kwa sababu imerudi. Sisi hatuna baada ya kupitia kimoja, baada ya kipengele kimoja, baada ya kingine, tuseme sasa sawa basi. Hakuna za biashara yetu kutoka pale tunakwenda kuitendea haki katiba tu sasa. Sio uhuni. Katiba inapelekwa uhuni uhuni namna hii bana. Sawa. Kama serikali imesema bodi imevunja, Mo yuko kazini. Sawa sawa. Unavunjaje bodi kabla madeni ya mwekezaji aliyokuwepo nyuma, aliyofikisha Simba hapa, hela zake hazijasainiwa bado. Bodi ya uwekezaji.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi pamoja na ushindi wa Simba hamwezi kupongeza juhudi za Murtaza Mangungu.
Mimi sipongezi jitihada ya Murtaza Mangungu hata siku moja, sitapongeza.
Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa nini?
Unajua mimi sio mamluki. Mimi sio mamluki na mimi sio mwendeshaji. Sawa sawa. Mimi ni mwanachama halali wa klabu ya Simba, sio shabiki. Mimi ni mwanachama na pia ni mwenyekiti wa tawi la Chui. Simba Chui Temeke.
Sawa.
Sawa. Mimi nitampa kongole yule tu anaitendea haki Simba.
Nani ambaye ameitendea? Niko na shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba almaarufu kama Malinyi. Malinyi wa Simba niko naye hapa. Kikubwa nataka nifahamu, nimetafuta kikubwa ni kuweza kufahamu mapokeo ya timu yao, ubora jinsi ambavyo wanaendelea sasa hivi kwa Simba, wao wanaionaje Simba sasa hivi? Wamepishana Yanga pointi moja tu. Lakini pia Simba hii ambayo imepishana na Yanga pointi moja, maana yake kama michezo mitatu yote miwili yote iliyobakia mitatu, kama watashinda itakuwaje? Vipi kuhusiana na ubingwa wanauona sasa bana, baada ya kukaa muda mrefu bila kuwa na ubingwa? Malinyi, mambo vipi?
Salama, habari za kwako?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Hebu tuambie kuhusiana na Simba yako, pamoja na kwamba mmepishana na Yanga pointi moja. Inawezekana mkakosa ubingwa mkaanza kulaumu si nini kafanya nini au nani kafanya nini au refa au mkalaumu bodi ya ligi au mkalaumu kitu kingine au Simba wenyewe ndio mnatakiwa kujilaumu wenyewe.
Sisi kama watu wa Simba tunasema sasa hivi tunakwenda kula keki. Ila keki yetu isikatishwe na watu binafsi. Sawa sawa. Maana unaweza kuwaona mipango mizuri. Simba tuna mipango mizuri. Kwa sababu hata ubingwa wa miaka minne Yanga alikuwa hana nguvu ya kuchukua ubingwa kirahisi rahisi kivile. Lakini kuna baadhi ya watu vyombo husika ndio vilikuwa vinatukatisha kama hivyo. Unavuta marefali sasa wakata bao, kama unakuta bao la Unguja limekataliwa, alishakufa. Sasa hivi tusingezungumza pointi moja uje. Tulikuwa tunazungumza mimi niko juu zaidi ya pointi mbili dhidi yake. Lakini mtu tu kwa matakwa yake binafsi, watu tu fulani, kwa sababu wao ndio waamuzi wa mwisho, watu wanne, akiwemo Kayoko, akiwemo Nasoro Mchui, na huyu linesman 1 na linesman 2 wanalikataa bao safi kabisa. Afu baadaye wanakuja kukiri kwamba bao la Simba lilikuwa safi. Wanamfungia mwamuzi linesman 1 kwamba anafungiwa kwa kukataa bao la Simba safi. Sasa kwa nini pointi tatu msitupe kama bao lilikuwa safi na mtu kafungiwa? Leo tunaona Senegal ananyang'anya ubingwa, anapewa Morocco. Kwamba anakwenda kupewa Morocco kwa sababu imetumika kanuni ya mizozano kiwanjani. Inamnyang'anya ubingwa Senegal. Na kila kitu anapewa Morocco. Leo kwa nini sisi tusipewe? Kama wao wenyewe wamekiri kwamba linesman 1 anafungiwa kwa kukataa bao halali na judgment ipo. Kwa nini tusipewe?
Kwa mnataka pointi tatu.
Si wao wamekiri, judgment si ipo. Wanamfungia kukataa bao halali. Na hata msemaji wa Yanga amenukuu ile judgment. Hadharani kasema na yeye msemaji wa Yanga, wote tumenukuu ile judgment tunayo.
Kwa Simba mnataka pointi 3.
Sasa tayari kama hukumu imetoka kwa kukataliwa bao langu halali, maana Yanga alishafunga goli 1-0. Ila muamuzi tu kama ulikatae kama yeye. Sasa kamati ya masaa 72 au kamati ya rufaa kwa nini sikae? Ikatoa maamuzi ya kutupa pointi 3. Sasa tunasema mwaka huu tunakwenda kula keki. Waamuzi wachezeshe vizuri, wasimpendelee mtu. Kila mtu akacheze kwa kutumia mpira wake, akacheze kupitia uwekezaji wake, akacheze kupitia usajili wake alivyosajili. Tuone nani atakuwa bingwa.
Unaona kama usajili wenu na kama unatisha hivi
kabisa. Dirisha dogo usajili unalipa. Dirisha dogo unalipa, na kama hivi unavyoona leo asubuhi. Sawa? Na kama leo unavyoona hivi asubuhi. Tajiri aliyoitoa Simba kwenye bakuli. Hakuna mtu mwingine yeyote.
Simba shakupita kwenye bakuli.
Kabisa.
Umepita kwenye bakuli kumbe.
Allah, kaka Balaa 2004 kuja hapa. Kudai kutoka chini huko. Alipoiacha tu Azim Dewji 93 baada ya ubingwa kutoka pale. Tumeyumba. Tulitaka mpaka kushuka daraja kwa 88 hapa. Sawa? Tunataka kusema 88 tuko daraja hapa. Mechi ya mwisho tunacheza na Yanga. Baada ya wazee wa Simba wenyewe, baba yake Marehemu Rafael Paul na baba yake Isa Kiange Dodoma wana hela, walikwenda kuinyang'anya timu Mwanza. Mechi ya mwisho tunacheza na Pamba. Tunakwenda kumfunga Yanga. Na walisema tunakwenda kumfunga Yanga. Japo tumefungwa na Kurugenzi Dodoma kushuka daraja, tumefungwa na Pamba enda kushuka daraja. Lakini tumebaki na mechi na Yanga ni ngumu. Sasa tunasema wazee tunaichukua timu. Hamwezi kuona wenyewe Simba kushuka daraja. Na tulimtia goli 2 pale. 2-1 Simba ikabaki daraja. Sawa? Hiyo yote kwa sababu ya kuchangishana. Leo mtu ameitoa timu ile kuchangishana, leo hii wanakuja wahuni tu fulani, Hawa wote wanakuta wanasema wamekuja si wawekezaji wa jezi, si wa nini, kwa sababu wamekuta Simba tayari imeshaboreshwa. Simba tayari ina hela kwa ajili ya Mohamed Mo. Leo wanakuja wanamfanyia fitna. Sawa? Mbona hakutakuja kuweka uwekezaji wa jezi na nini, uwekezaji wa vifaa wakati ule enzi kina Kaburu? Mbona hakuja kuweka uwekezaji wa enzi kina Kaduguda? Au wengine wanagombea mwenyekiti sasa hivi wakati sio tayari ameshamaliza shule vyuo vikuu. Kwa nini hakugombea mwenyekiti mwaka ule, miaka ile?
Kwani Simba kuna Momo?
Walikuja kabisa Kabisa Kabisa.
Nani? Nani? Nani?
Mwenyekiti wetu pia na mwenyekiti wetu na wajumbe wake. Kwani kila siku tunalalamika?
Ah, tafadhali.
Kwani kila siku tunalalamika hapa? Au huwa hamuoni tunacholalamika?
Amemujibu kwenye nini?
Kwani hamuoni tunacholalamika? Kwa mfano kama kwa kitu kimoja na Mo, ili mizozo yote ingekuwa bora kupata mpaka wahuni wale watano. Sawa.
Unasifia usajili wa dirisha dogo. Huyu na ambao unasema na hujumu. Huyu ndio kasajili hao wachezaji.
Amesajili
Wanasema mwekezaji alikuwa amekaa pembeni.
Amesajili kwa hela gani?
Sikia wewe.
Kwa hela gani? Hayo ndio maneno alikuwa Ndio asema hivi, hakuuza yeye.
Ameuza wachezaji. Wachezaji
Unajua wewe leo unasema ameuza wachezaji. Unajaribu kuirekebisha hii history. Lakini yeye hakuirekebisha hivyo. Yeye alisema hela amekopa. Yeye alisema hela amekopa. Na mpaka vyombo vingine kama Crown Tsunami wakina Ashraf Rafael waliingia huko ili kutaka kumchafua Mo. Sawa, kumchafua Mo. Shida iliyokuwepo.
Vipi wakati kweli labda
Sikiliza, shida iliyokuwepo. Fadlu Davids na Mohamed Mo walisajili kikosi. Sasa kwa sababu watu walikosa kupiga hela ya kupiga pale, walikosa hela ya kupiga. Mo alipoondoka kwenda Dubai huko anakoishi, wakaanza kumharasi Fadlu Davids. Kwa nini Fadlu Davids kaondoka? Ule Fadlu Davids atakuondoka yeye? Sio kwamba ofa aliyoipata FAR Rabat ni kubwa zaidi. Raja Casablanca sio kubwa zaidi. Lakini baada ya kukuta harassment ilikuwa kubwa. Sawa na hawa jamaa kwa sababu wao hawakusajili. Ndio maana yule akaamua kusitisha mkataba wake kuondoka. Ushaelewa? Kuondoka. Simba kaanza kuyumba. Leo yule yeye machukie. Mimi na tumepanga project na kocha. Tumesajili hawa na tuandae project ya nyingine huku ili ya kupandisha watu. Leo mnakwenda kumfuta kocha. Kila siku. Na ndio majibu walioambiwa hayo. Kila siku mnasajili wachezaji 10, 15. Baada ya mwaka wale watu wabovu mnavunja, mimi nalipa mikataba. Au mwenyekiti wa klabu ya Simba ndio analipa mikataba ya wachezaji wanaoondoka. Mshawahi kusikia kitu hicho?
Si klabu ya Simba.
Sasa analipa mwekezaji. Ndio maana kwenye Taasisi unayosema wewe, tunayosema taasisi.
Taasisi.
Na ndio maana katika ile milioni 87 anasema tajiri alizoziweka ikiwemo na kuvunja mikataba ya wachezaji, kulipa hela za ovyo kwa wachezaji kwa kuvunja mikataba. Wanasajili wachezaji ovyo ovyo, wanapiga unajua wakionekana wabovu itavunja tuleta wengine. Sasa bado aligoma. Alipotaka dirisha kubwa akawaambia mimi siwezi kutoa hela. Tungemwacha kwanza Fadlu Davids aendelee kikosi chake. Tuone. Sikasajili yeye. Leo mnataka tena mtoe pesa za nini? Alichosema akawaambia uzeni wachezaji wasajili. Sasa hapo kosa lake nini? Lazima zitoke hela za Mo. Wale wachezaji wanauzwa nani? Si wa Simba Sports Club. Mukwala kauzwa sio mchezaji wa Simba. Hela ikitumika Mukwala sio yeye Simba.
Leo unasemaje umekopa huko?
Chini ya uongozi wa nani?
Yep.
Chini ya uongozi wa nani?
Chini ya bodi ya uwekezaji.
Ambayo mwenyekiti wa Simba ni nani?
Chini ya uwekezaji, bodi ya uwekezaji, bodi ya uwekezaji.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi pamoja na ushindi wa Simba hamwezi kupongeza juhudi za Murtaza Mangungu.
Mimi sipongezi jitihada ya Murtaza Mangungu hata siku moja, sitapongeza.
Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa nini?
Unajua mimi sio mamluki. Mimi sio mamluki na mimi sio mwendeshaji. Sawa sawa. Mimi ni mwanachama halali wa klabu ya Simba, sio shabiki, mimi ni mwanachama na pia ni mwenyekiti wa tawi la Chui. Simba Chui Temeke.
Sawa.
Sawa. Mimi nitampa kongole yule tu anaitendea haki Simba.
Nani ambaye ameitendea haki Simba?
Sawa.
Nani?
Mohamed Mo.
Ambaye sasa hivi kwenye mfumo wa uwekezaji hayupo sasa hivi.
Mimi nitakuona ni mtu wa ajabu ukisema kwenye mfumo.
Katiba na mkataa sasa hivi kwenye bodi ishavunjwa. Manake amebakia tu na Mohamed Simba Sports Club Limited, lakini kwa maana ya kuwa kwenye bodi ya wakurugenzi ishavunjwa ile. Sasa anafanyaje ndani ya Simba? Wewe mwenyewe unajiuliza kwamba inakuwaje Mo Dewji anaonekana anamsajili mchezaji wakati itakiwa usimame upande wa mwenyekiti ndio usimamie.
Hizo ni propaganda tu. Hizo ni propaganda kwa sababu katiba iliyorudi. Katiba iliyorudi.
Katiba
Katiba iliyorudi ambayo tunayo mitaani tunaisoma. Sawa? Tunaisoma. Usisikia? Ukiisoma kutoka pale ibara ya 21 mpaka 30 ndipo inapoelezea hapa uendeshaji sana wa timu hapo. Sawa? Haizungumzii wawekezaji, pale inazungumzia mwekezaji tu. Katiba ile ndio ilirudi.
Inasema mwekezaji.
Haizungumzii wawekezaji. Sasa ni nini swala?
Sasa hivi.
Nisikilize, ni nini wawekezaji? Ni sisi wenyewe wana Simba. Sawa? Sasa aitishe basi katiba simerudi. Aitishe basi tuishie mkutano mkuu. Tukailizie. Nini anachelewa? Kwa nini anachelewa? Katiba simerudi? Tunataka uwekezaji haraka. Si tunataka uwekezaji. Si bado tunataka uwekezaji kwa hamu. Yaani tunataka uwekezaji leo kesho, uwekezaji ukamilike. Kwa nini mpaka leo?
Umeona wapi?
Nasema hivi.
Umeona wapi katiba?
Nasema hivi. Nasema hivi. Sisi tunasoma ile katiba. Katiba tumeisoma sisi katiba. Sawa, tumeisoma. Tunaambia ndio katiba ilirudi. Tunazo. Sawa, kila mtu anaipitia katiba. Sawa, atuitishe mkutano mkuu. Tukapitisha hiyo katiba. Tukapitisha hiyo katiba. Sawa, wewe kwa akili yako timamu, kama bodi imevunjwa, Mo mbona bado yupo? Kama bodi imevunjwa, Magoli mbona bado yupo? Kwa nini kama bodi imevunjwa?
Ona
Kwa nini uone kama hii ni sanaa, tunafanya sanaa? Tunataka aitishe mkutano mkuu haraka. Tukapitisha hiyo katiba. Sawa? Tukaimalizia hiyo katiba.
Kama ni kutoka toke kabisa.
Atoke, kama ni kutoka atoke. Sawa sawa. Tunaanza namna gani? Twende. Sawa sawa. Ushaelewa? Lakini sio kuleta hakuna kumtoa Mo. Ninachokwambia, hakuna mwenye jeuri ya kumtoa Mo. Haya ni maujanja ujanja tu.
Bali kuna watu wanasema anataka kutoa.
Kwa nini muone hapa katikati liliunda kundi la watu watano? Likaanza kuchafua mpaka biashara ya Mo. Ukwenda kwenye ile press zile za upande ile watu watano. Wale waliochafua mpaka wale waliochafua mpaka brand za Mo. Ukuwepo kwenye press ile? Ukuwepo? Ile ukuwepo?
Sikumbuki.
Ukuwepo kwenye press ile?
Sikumbuki.
Ile kikundi kilichoundwa na mtu fulani. Ameletwa yeye kuja kuweka uwekezaji wa vifaa vya klabu ya Simba. Yeye anachochea vurugu. Sawa? Na bahati nzuri tuliona zile mashabiki. Tuliona lile wana Simba, na muda ule ule baada ya masaa mawili na sisi tukazima lile kundi kwamba haiwezekani. Mo hawezi kuondoka, tunachowaambia. Mo haondoki. Sizungumzi kwa njaa. Sizungumzi kwa Mo amenipa hela. Sina shida ya Mo kunipa hela chochote sentano yake. Lakini mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mimi sipendi Simba kwa sababu ya tumbo langu. Mimi mwenyewe najiweza.
Lakini kwa nini Simba ili msaidie, kwa nini msio mnazungumza ukweli?
Sawa. Sasa ukweli ndio tunaozungumza. Ukweli utaupataje kama mwenyekiti ataki, kama unakuta kabisa kwenye mkutano mkuu anakimbia katiba ile tusirizie, anakukimbia nayo. Sasa ukweli utaupataje hapa? Maka ukweli kama vile siku ile baada ya katiba kusomwa, mwanasheria ameisoma, amerudisha kwake, alitakiwa arudishe tumalize. Jamani, hichi kipite kisipite, hichi vipi mmalizia, hichi mmalizia ndio, hichi ndio, ilikuwa shughuli nyepesi tu. Kwa nini zimo taa ile akakimbia? Ninyosheni mtu anakimbia. Hapo anasema mmepitisha, tumepitisha vipi? Katiba ya Simba inapitishwa na watu 10. Katiba ya Simba inaenda kupitishwa na wazee ambao wako wamepita, tunaambia tu sijui kuna mzee sijui nani sijui Maliki sijui nani sijui anakaa Mbagala huko. Mtu ana miaka 70 ataweza kufikiria hana tena. Na anakwenda kupitisha kabla katiba ya Simba. Kupitisha ni kule pale, wote tuko pale ni akili timamu. Bado tuna nguvu za akili. Sawa? Sio wazee kama wale wanapa chai tu wanasinzia tu. Unaweza kukuta wengine mpaka mmaliza kikao hawajui kile kilichoongelewa. Anapewa bahasha yake anaondoka. Tunataka arudi mezani, aturudishie katiba ile mezani.
Twende tukailizie moja kwa moja basi tumalize.
Manake unachokitaka ni kwamba ile katiba ambayo imepitishwa bodi kwa maana ya kwa msajili irudi kwenu sasa kama wanachama, muanze kuona kilichopo humo ndani.
Sawa? Na tulizie kwamba hiyo basi sababu imerudi. Sisi hatuna baada ya kupitia kimoja baada ya kipengele kimoja baada ya kingine, tuseme sasa sawa basi. Hakuna za biashara tukitoka pale tunakwenda kuitendea haki katiba tu sasa. Sio uhuni. Katiba inapelekwa uhuni uhuni namna hii bana. Sawa. Kama serikali imesema bodi imevunja, Mo yuko kazini. Sawa sawa. Unavunjaje bodi kabla madeni ya mwekezaji aliyokuwepo nyuma aliyofikisha Simba hapa, hela zake hazijasainiwa bado.
Wewe shabiki wa Simba pia unaona Simba anatakiwa ilipe madeni ya Mo?
Sawa. Tulipe, kwa nini? Mimi mbona sijatoa za kwangu mimi? Mangungu mbona hajatoa za kwake? Chageni mbona hajatoa za kwake? Chageni mbona hajatoa za kwake? Akaisaidia Simba. Kwa hiyo Mo mjinga atoe milioni 87 tufurahi sisi. Maka yeye alikuja anapewa hela zake, anawekeza hela zake ili yeye apate kitu. Sio kuja kupoteza pesa zake. Kitu cha kuna mtu atakayekubali kitu hicho.
Kwani matangazo ambayo ameweka Mo kwenye jezi analipa shilingi ngapi?
Naam.
Matangazo ambayo analipa Mo, ameweka Mo kwenye jezi za Simba, matangazo ya analipa shilingi ngapi?
Mimi nafikiri kwenye mkutano mkuu siku ile pale utasomewa.
Sasa wewe ni mwanachama.
Ndio nasema hivi, kwenye ule mkutano mkuu tunasomewa.
Walisema
nafikiri wanasema kabisa Mo kwa mwaka analipa bilioni 6.
Bilioni 6.
Kampuni ambayo inatoa bilioni 6.
Ambayo inatokana na nini?
Sawa sawa. Kutokana na matangazo yake.
Ndio.
Sawa, bilioni 6.
Kwa kuna hela nyingine nje na bilioni 6 wa Mo anatoa.
Sisi kwa bilioni 22 anatoa kama yeye.
Nje na mkataba.
Umemsikia Jerry anasema anatoa bilioni 5, ana hela nyingine ametoa bilioni 10 inaisaidia Simba. Huyo Jerry aliwekeza jezi. Au wakina Vunja Bei waliopita waliwekeza kwenye jezi. Sawa sawa majina yao kwa tangazo. Umewasikia walikuwa wanamaliza anasema kabisa mimi nimetoa bilioni 1, baada ya bilioni 1 mwaka huu natoa hata bilioni 1 hiyo imesaidia tu Simba. Kama mwanachama ulisikia hiyo? Au kuna Sandali ulisikia hiyo?
Sikusikia.
Sasa leo kwa nini Mo unaisema ametoa hiyo kama matangazo lakini bado anatoa bilioni 22, ametoa karibu bilioni 22. Hizi amesaidia tu.
Kwenye mfumo gani? Mfumo gani?
Mfumo wao kama mwanachama. Kama mwanachama.
Kumbe alikuwa anatoa asidaiwe tena.
22 hapana. Hizi 22 hizi maka hutadai, yeye hatadai. Katika 87. Maka 87 utakata 22, itabakia 65.
Wanadai 65.
Sasa je, kuna mwana Simba yupi aliyetoa hata milioni 1 tu kwa mimi hii nimetoa tu kuichangia Simba? Kama uliza wale viongozi wachagua nani au wajumbe hao wametoa hela yao kama hela yake yeye, kama sio matumbo yao kuna ni pesa tu. Watu waache hizo. Tunamtaka mwenyekiti aitishe mkutano haraka wa twende tukailizie katiba yetu, twende kwenye uwekezaji. Tunautaka uwekezaji haraka ili tuondoe makando kando ya wahuni, kwa sababu kitendo cha kuendelea kukaa hivi bado wahuni wanajipenyeza penyeza humu, wahuni wa Friends of Simba wanajipenyeza kutukwamisha. Na kwa nini anakwamisha hii kitu? Alafu leo ukija leo Mo ndo anakwamisha. Hatujawahi kumsikia Mo hata siku moja amewakataa wawekezaji wawili. Au wewe umeshawahi kusikia mwenzangu? Katika wawekezaji wawili ambao wao tatu, umeshawahi kusikia pale Mo siku moja amekaa amesema mimi sitaki wawekezaji wawili? Tumeshawahi kusikia kitu hicho?
Wawekezaji kutoka wapi sasa? Kama ni wawekezaji si walikuwepo kwenye katiba ambao ni kutoka kwenye familia yake?
Hivi mimi kwenye hakuna katiba ya Simba inayosema mwekezaji kuna sawa, mwekezaji unasikia? Mwekezaji Fatuma Dewji, mwekezaji Azim Dewji, mwekezaji mtoto wa Mohamed Dewji. Sawa, mwekezaji yuko mmoja tu. Fatuma Dewji amekuja kama mdhamini wa timu ya wanawake. Mdhamini wa timu sio mwekezaji. Wawekezaji bado wawili. Tumesikia siku moja Mo ameshasema kwa kauli mimi sitaki wawekezaji wawili.
Ataka Mo yeye pekee.
Au tumekaa naye chini asema mimi nataka peke yangu. Kuna vitu vingi vinazushwa tu na wahuni ili kumzushia, kwa sababu wameahidiwa pesa, pengine wakati wao unafikia mwishoni. Sasa hapa wapigwe pesa tu kwamba ilikuwa wavuruge vuruge hapa, wavuruge vuruge hapa, wao wachukue pesa yao, watu waachie sisi janga la moto. Kwanza kitu hicho
ulikizungumza hapa, ulikuwa unazungumzia kwamba marekebisho ya katiba ambayo ilisainiwa kwenye baraza la michezo kwa msajili. Unasema mmeiona mtaani. Hiyo ni kweli umeona mtaani au umezungumza tu?
Hadi kweli tuliona mtaani, ndio katiba inaonekana 2018. 2018.
Tumeona ya 2018.
2018, sio sasa hivi 2018 ndio tunasema hivi imerudishwa hiyo. Sawa sawa. Imerudishwa.
Ya sasa hivi ina tarehe ya kipindi hiki, lakini ina taarifa za 2018.
Aha. Unasikia?
Yaani kwa hakuna kwenye katiba kilichobadilika.
Sawa. Sisi sasa lengo letu kubwa iwe ile iwe hii, lakini aturudishie pale mezani tena tukalizie. Shida yetu kuna kuulizia. Kwenda kuulizia. Ushaelewa? Hata wewe bwana Lugano unapotaka kufanya kitu kingine kikubwa nyumbani kwako, kuna kingine unaweza kufanya maamuzi wewe kama mwanaume, na kuna jambo unaweza kumshirikisha shemeji. Sawa? Shemeji atakwambia ah, hapa bwana hapana. Wewe pia unataka kununua kiwanja pale masika yanajaa maji. Pengine shemeji ameshaambia pale masika panajaa maji hapa. Wewe unang'ang'ana kununua pale. Sema kushauri. Bwana hapa hapana, hapa wewe anajaa maji chakula hasara. Hakuna kitu hicho.
Cha msingi sana.
Sawa? Sasa kwa nini hii katiba sisi wewe kama wenyewe hatushirikishi? Tunaambiwa tumeshirikisha wazee, si wazee. Kwani wazee ndio klabu ya Simba peke yao? Shabiki na mwanachama yote klabu ya Simba ana uhalali wa kutoa maoni yake na kusikilizwa. Ikaingia kwenye katiba. Sio watu wachache. Unapoingiza watu wachache maana umekiuka katiba. Unaona ni watu saba sio ngapi walikaa huko. Maamuzi ya katiba yanafanyika siku ile pale, umati ule pale ule. Ule umati ule kwa pale siku ile. Ule ndio unaoamua katiba. Sawa sawa. Mimi nafikiri aliogopa bure tu. Kama angerudisha vile vipengele kwetu. Jamani hivi kipite kipite, hichi vipi kipite kipite, hicho hicho hicho. Kilikuwa rahisi tu. Peleka huko msajili. Lakini kwa watu uhuni ninyosheni, mkutano umeisha. Hapo sasa katiba imepita, kapitisha nani? Alilizia nani kuipitisha? Shida kuulizia. Shida kuilizia katiba. Shida kuilizia katiba. Shida ni kuilizia ile katiba.
Kwa sasa hivi mnachotaka ni mkutano uitishwe.
Uitishe, tulizie katiba.
Lazima uwe mkutano. Ukitoa tu taarifa kwamba tumepitisha.
Hapana, hapana. Ile ni taasisi, ile ni klabu. Inaendeshwa katiba ndio mwisho wa mambo yote. Sawa? Ndio inatuongoza sisi katiba. Vipengele kwenye katiba vikipita pale ndio vinakwenda kufanywa kazi. Lazima wote tuheshimu kilichokuwa mle kwenye katiba. Sawa, sio watu wachache, kikundi cha watu wachache waseme tulikaa nao watu wachache. Alafu watu wachache wenyewe wanakuta ni wazee. Kuwarubuni ni rahisi tu. Mwingine akinywa chai anasinzia mpaka mkimaliza kikao hajui kilizungumzwa nini. Imepita imepita hiyo.
Sawa.
Yeah.
Kwa kumalizia, unazungumzaje sana kikosi cha Simba? Mnaenda kwenye mapumziko mafupi, unaionaje Simba baadaye?
Simba baadaye naikuta inakwenda kuwa nzuri. Nasema usajili wa dirisha dogo umelipa. Usajili wa dirisha dogo umelipa. Kwa sababu tunaona timu inavyocheza sasa hivi, timu imebadilika. Wachezaji wanaipigania timu. Sawa? Wanaipigania.
Aliyesajili dirisha dogo ndo huyo huyo Murtaza Mangungu. Hebu mpe hongera zake.
Asio yeye, kwani magoli yakwemo? Magoli yakwemo, magoli kwa upande gani? Si upande wa tajiri. Sasa unasemaje umesajili wewe peke yako?
Wapongeze basi wote wawili.
Nasema hivi, na sisi tunaipongeza klabu ya Simba, hatumpongezi mtu. Sisi tunaipongeza klabu ya Simba, hatumpongezi mtu. Tunaipongeza klabu ya Simba. Hela ile, hela zile zilizotumika za kwetu wenyewe wana Simba.
Pongeze klabu ya Simba ambayo inaongozwa na Murtaza Mangungu.
Nasema hivi, mimi naipongeza klabu ya Simba. Nasema hivi, naipongeza klabu ya Simba. Naipongeza klabu ya Simba tunayoiongoza wenyewe, tunayopigania wenyewe. Tunayoipigania wenyewe. Kwani wewe umeona hapa mechi ngapi mwenyekiti haonekani kwenye timu?
Kwa lazima kila sehemu mwenyekiti awepo.
Sikiliza. Kwa mfano mechi ya Simba na Yanga. Mechi ya Simba na Yanga tutajua sisi tunavyojua tangu tunakuwa kutoka utotoni mpaka sasa hivi. Hakuna mechi yote ya Simba na Yanga ukakuta mwenyekiti kalala kodoro. Hakuna mechi ambayo inampaisha mwenyekiti jina sawa kama Simba na Yanga ya mtani wa jadi. Kama ya mtani wa jadi.
Unataka fanyeje?
Sawa. Lakini Unguja ulimkuta kule?
Kwani Unguja ndio anacheza?
Harris mbona alikuwepo? Kwani Harris anacheza?
Au unataka fanana na
Harris anacheza? Harris afala Fati anacheza? Kusimamia utendaji. Kusimamia utendaji. Kwa sababu mechi ile ni ngumu. Mechi ile ndio inaharibu kaliba yote ya utani. Mechi ile inaharibu hata kama ulikuwa bingwa, ukifunga wenyewe ubingwa wako hauna thamani. Mechi ile. Lakini leo unachukulia ile mechi kama ya kawaida tu. Kama tumecheza na Pamba Jiji. Sasa wewe unatekeleza majukumu yako. Nataka akatekeleze majukumu yake.
Neno la mwisho tumalize.
Neno la mwisho. Atuitishie mkutano. Sawa? Atuitishie mkutano.
Nani huyo?
Mwenyekiti. Atuitishie mkutano, twende tukalizie hicho kilichorudi Huko kwamba jamani, hichi kuko kimerudi hichi, sawa, kile nilichokimbia nacho ndio kimerudi, au sio kile kimerudi hichi, si ndio? Mnasemaje? Ah, sawa basi twende kwenye uwekezaji sasa, watu wakapewe kadi na nini, mambo mengine yakaendelee, lakini sio kuzungushana zungushana hapa, kwa sababu hata hapa unaposema wakati tuliambiwa tarehe 27 mwezi huu kwamba kadi zitaanza kutoka. Sasa je, katiba imerudi, sawa, uwekezaji umekamilika au watu wengine wawili wameshaingizwa, tumeshawalizia ili kadi za wanachama zitolewe. Sasa kama katiba imerudi BMT, unatoaje kadi kabla ya wawekezaji wawili hawajaingizwa? Unatoaje? Na maana yake baada ya kuingizwa wawekezaji wawili tumeridhia, kwa sababu hata wawekezaji wao kija ama warudishwe kwenye mkutano mkuu turidhie. Tukishawaridhia, sawa, tukishawaridhia ni hao watatu au huyo mmoja, sasa kadi ziende kutolewa ili hisa zianze kununuliwa, hisa ziende kununuliwa.
Asante.
Sawa, lakini sasa hivi ikifika tarehe 27 sisi kama wenyeviti wa matawi tutamzonga Gift Macha, maana nasikia ndio mkurugenzi aliyoteuliwa. Nilisikia tetesi hizo kwamba ndio mkurugenzi wa wanachama. Tunataka kujua kwa sababu ndio mtu wetu. Yesu ndio mtu wetu, tunataka kujua. Kwa sababu mpaka leo ni tarehe 22 leo. Leo tarehe 23. Hakuna tetesi zote zilizopita kwenye matawi kama je hizo kadi utaratibu wake unaanzaje? Sisi tunakabwa huko, tunabana mashati kadi. Tunawaambia si kadi bado, hatujapewa utaratibu mpaka tupewe utaratibu kutoka makao makuu. Sasa mpaka leo hakuna utaratibu wote uliotolewa, lakini uko tayari watu wana mihemko mtaani. Bora hata usingetangaza, watu wale wana mihemko, tunapata shida yenye viti huko mitaani. Utaratibu wa kadi ukoje? Utaratibu wa kadi unapokea simu mpaka mwisho na shughuli zako unashindwa kufanya, unazongwa na watu, sawa, mpaka unavunjika akili. Kadi ziko wapi? Au mmeshapewa fomu mnaficha ficha?
Bwana, hilo ndo neno la mwisho ambalo alikuwa anazungumza mwenyekiti wa tawi kutoka pale Temeke. Kamaliza, nataka kadi zije zitokee kutokana na kauli ambayo walisema mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu, Ili uwekezaji ukamilike.
ili uwekezaji ukamilike.
Lugano Israel hapa. Asante sana kwa umefuatilia Like Media. Mpaka wakati mwingine.